Leo Januari 21, 2024. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe kitufe ni hapo chekundu ambacho kina ufito mwekundu kibofya, utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Na tuko Mlimani City kama nilivyokujulisha kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanafanya uchaguzi kwa ajili ya kuweza kuchagua viongozi wakuu wa chama chao. Na nimekutana na mchungaji hapa, I mean Baba Askofu Mwana Mapinduzi. Tunataka tusikie chochote kizuri kutoka kwake, lakini tunafahamu kwamba siku ya jana majina ambayo yalitoka kwenye uchaguzi ule wa kuweza kuchagua kamati kuu, jina lake pia halikuwepo. Kwa hiyo tunataka tusikie chochote kizuri kutoka kwa Askofu Mwana Mapinduzi. Askofu, unaendeleaje kwanza?
Mimi niko sawa, namshukuru Mungu na kufika leo kwa kweli ni neema ya Mungu sana. Na kama unavyoona shamla shamla hizi ni shamla shamla za kuashiria kwamba leo kuna uchaguzi wa chama pendwa, chama kikuu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na ukweli ni kwamba uchaguzi umezua taharuki kubwa kwa sababu ya miamba wawili wanagombea. Haija kutokea tangu chama kianza au vyama vya upinzani kivianze. Ni jambo letu, ndio maana wengi wanaona kuna hatari, kuna nini, naelewa. Naona usalama umetanda kila mahali kwa sababu ya hofu kubwa sana, nawaza nini kitokea baada hapa. Ukweli ni kwamba mwaka huu tuna uchaguzi, miaka mingine ulikuwa ni uteuzi. Mwaka huu nini? Ni uchaguzi. Na mimi nilishiriki uchaguzi huu si kwa bahati mbaya, ni kwa makusudi. Kwa sababu nilijua tunahitaji sasa kujenga chama kuelekea uchaguzi wa 2025. Sasa mimi niligombea nafasi ya ujumbe kamati kuu. Tulikuwa watu kama 46. Na watu hao 46 hawa watakiwa watu 8 peke yake. Wanaume watatu, wanawake watatu na Zanzibar nafasi 2. Kati ya wanaume 25 tukalazimu kwenda kamati ya kusailiwa, yani kuangaliwa mna sifa zote. Tulivyoenda kwenye kamati hiyo, basi tukaenda watu 46. Cha kushangaza wakateua watu 8 peke yake kati ya watu 25. Sababu hatujaambiwa chochote kile, majina yetu hayakuwepo. Na ukweli ni kwamba tusikitika mno kwa sababu hatujatendewa haki, kwa sababu hatujaambiwa hata kwa nini hatujateuliwa. Sababu ambayo tunasikia tu kwenye mtandao na wakiwa wengi, pengine itachukua muda mrefu sana kufanya uchaguzi, kitu ambacho sio cha kidemokrasia, sio cha kikatiba, wala sio cha kiungwana. Kutumia vigezo gani kuwapunguza wengi hawa? Pengine wangesema, pengine kama wataki wengi waseme nafasi ziko ngapi, kwamba mwisho ni ngapi, zikifika fomu 10 wengine wasichukue fomu, ili kwamba mtu asilipe pesa yake 300,000 ya fomu kwa kitu ambacho mmepanga muone na watu wachache. Kwa hiyo mimi nimekata rufaa. Na nimekata rufaa kwa sababu mbili tu. Moja,
Unakata rufaa lakini leo watu wanapiga kula hapa. Unakataje rufaa aliyakuwa kwamba rufaa bado hazijajibiwa lakini watu wanakwenda kupiga kula?
Uchaguzi wetu wa wajumbe wa kamati kuu ni kesho tarehe 22. Kwa hiyo nafasi bado, kwa sababu matokeo yametoka, uteuzi umetoka juzi usiku. Jana tuko nafasi na leo tuna nafasi pia. Nadhani kama wana nafasi ya kutosha kufanya kazi hizo rufaa zetu na kupata majibu mazuri tu. Ni kwamba sisi tuchaguliwa na baraza kuu, sio kamati kuu.
Lakini lengo lako lilikuwa sio kumpigia kula yule ambaye umekusudia kwamba hawe mwenyekiti wa chama, au kwamba wewe ulikuwa haupigi kura.
Ukweli ni kwamba hata uteuzi wenyewe umekuwa uteuzi wa ubaguzi sana. Kwa sababu ukweli najua kama watu wengi hata waliogombea kamati kuu ujumbe walikuwa na pande zao. Mimi na upande wangu hamna siri tena. Nilikuwa niko upande wa Lissu, Naftali yuko upande wa Mbowe, wapi Asenga yuko upande wa Mbowe, akina wengine wa kule wa Iringa, wengine Iringa kule. Na alikuwa upande na wengi tu. Cha kushangaza matokeo kutoka kati ya watu 8 wale 7 wote ni wa Mbowe, wa Lissu ni mmoja tu, Mheshimiwa Pambalu. Lakini wengine wamekatwa wote, akina Rose Mayemba amekatwa, akina Mwaipaya amekatwa, Askofu Mapinduzi wamekatwa na wengine wengi.
Matarajio ni yapi sasa Baba Askofu? Tayari umeshazungumza kwamba hayo majina ambayo ulikuwa unategemea timu yako yaweze pia kupita yamekosa kupita, unategemea nini sasa kwenye uchaguzi huu?
Tumaini la kwanza ni rufaa ambayo tumekata, na tumaini kama chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema watafanyia kazi mapema kwa sababu ya udharura wake. Tumaini la pili, mimi naamini kabisa Mheshimiwa Lissu akichaguliwa leo kuwa mwenyekiti, hata mkutano wa kesho wa baraza kuu atakuwa mwenyekiti bado. Na akishakuwa mwenyekiti Mheshimiwa Lissu, Hiyo ajenda itakuwa ni ajenda mojawapo ya baraza kuu la kesho kufanya uchaguzi kwa wajumbe wa kamati kuu, lakini pia kuthibitisha katibu mkuu na naibu katibu mkuu Zanzibar na katibu bara. Sasa hiyo ajenda ikipelekwa mezani, naamini Mheshimiwa Lissu hakuridhika toka ndani ya kikao, na kesho wajumbe watapeleka hoja kuambia jamani, kuna ajenda kama watu ukatwa majina, sisi ndio wachaguzi wa watu hawa, tunaomba watu waletwe wote hapa. Kama mtu anapata kula moja kula mbili, lakini sawa tuko kwa kama muda mrefu, lakini watu wapewe haki yao. Kwa natumaini kwamba usiyempenda kesho anakuja.
Okay. Mimi ni kushukuru sana.
Nashukuru sana na nyinyi endeleeni kutimiza wajibu wenu, endeleeni kupeleka habari kwa watu za usawia bila kupendelea upande, na naamini kabisa uchaguzi huu utakuwa ni uchaguzi wa kihistoria, hasa ninyi mnapopeleka habari hizi, watu ambao hawajafika Mlimani City na wenyewe wapate haki ya kujua kinachojiri hapa na kupata matukio yote. Mungu akubariki sana. Asante.
Shukrani sana. Bado tupo Mlimani City na tunaendelea kuzungumza na watu mbalimbali. Kikubwa zaidi ni uchaguzi wa Chama cha na Maendeleo Chadema ambao siku ya leo wanaenda kuchagua viongozi wakuu wa chama chao. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tunaendelea kuhimiza subscribe, kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Nipo na wana Chadema ambao wanakwenda kufanya uchaguzi leo kwa ajili ya kuchagua viongozi wakuu wa chama chao. Tunataka tujue kutokea kwao wanazungumziaje hali ilivyo Mlimani City, lakini uchaguzi wenyewe kwa ujumla. Habari yako?
Salama.
Unaendeleaje? Tunaona hali ilivyo Mlimani City, mnakwenda kuchagua viongozi wakuu wa chama chenu. Neno moja zuri kwenda kwa wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao sasa hivi wamekaa wanaangalia nyinyi wajumbe ambao mnakwenda kufanya uchaguzi huu.
Tunaamini kwamba tutawaletea kiongozi ambaye amepitishwa na maamuzi ya wengi.
Okay.
Na baada ya hapo tutakuwa na kazi ya kukijenga na kukiimarisha chama.
Okay.
Na kisha baada ya hapo tunakwenda kuchukua dola. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote.
Watu wamejaa nje wanawasubiria nyinyi, mnapata taswira gani?
Ni chama kikubwa. Ni chama kikubwa. Kwa hiyo lazima watu wakifuatie.
Okay.
Yeah.
Wanasema kwamba maamuzi yoyote yatakayotoka humu ndani, watu wamejaa kule nje, wanasema msipomchagulia au msipowachagulia wanayemtaka patanuka kule nje. Mmejiandaje?
Anayeshinda ndo anayetakiwa. Yaani anayeshinda ndo aliyeamuliwa na wajumbe.
Unakwenda kupiga kura?
Mimi nitapiga kura.
Okay. Unatokea wapi?
Nina jimbo la Siha, mkoa wa Kilimanjaro.
Okay. Kwa ambao hawakufahamu.
Naitwa Imasaro, mwenyekiti wa Chadema jimbo la Siha.
Okay. Neno lako moja, mnakwenda kuchagua viongozi wakuu wa chama chenu leo.
Naam, ni kweli tunaenda kuchagua viongozi wakuu wa chama chetu, na kinachoonekana Mlimani City mpaka sasa hivi ni uchaguzi ambao umebeba hisia kali. Uchaguzi umebeba hisia, na saa nyingine hisia zinaweza kusababisha tukapata eza kiongozi mzuri ama kiongozi ambao ni vuguvugu. Kwangu mimi nikiambiwa nishauri uchaguzi huu kwa wale ambao wanaenda kuingia ndani na kupiga kura, nitawaambia wachague chama. Chama kishinde, ashinde mmoja, tubaki wamoja. Wale ambao ni wajumbe wa mkutano mkuu wasikilize sauti ya watu, kwa sababu baada ya uchaguzi huu watu hao ambao wanamtaka kiongozi yule ndio tutaenda kufanya nao kazi. Kwa hiyo mimi nawashauri na nawasihi sana wajumbe wa mkutano mkuu waisikilize sauti ya watu, wakachague kiongozi ambaye watu wanamtaka kwa maslahi mapana ya taasisi yetu.
Kwa wale ambao hawakufahamu wanakuangalia sasa hivi kupitia Icon TV.
Mimi ninaitwa Achibodi Mbando, ni mwenyekiti wa baraza la vijana mkoa wa Kilimanjaro.
Okay, nakushukuru sana. Neno moja zuri kutoka kwako, watu wamejaa Mlimani City, wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Unawaambiaje mnakwenda kuchagua viongozi wakuu wa chama chenu?
Tunakwenda kuchagua viongozi wakuu ambaye atakayeweza kuongoza Chadema kwa muda wa miaka 5 ijayo. Lakini kwa sababu hawa ni wawakilishi wa wanachama wote Tanzania nzima, wanajua kwamba wanachama wamewatuma nani, na kila mmoja anaelewa kwamba anaenda kumchagua nani, na kati ya hawa ambao ni nani sasa watabainishwa na wajumbe wa mkutano mkuu huu ili kwamba Chadema iendelee kusonga kwa muda wa miaka 5 kwenda mbele katika harakati zake za kupigania demokrasia ndani ya nchi hii, lakini pia
Nikushukuru sana. Kwa ambao hawakufahamu wanakuangalia sasa hivi bado.
Naitwa Daniel Tango, ni katibu mwenezi wa jimbo la Babati Vijijini. Nimekuja kusapoti timu yangu.
Timu yako ni ipi hiyo?
Timu yangu ni timu Lissu.
Okay, nikushukuru sana. Tunakwenda kuzungumza na wadau mbalimbali kwa ujumla kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao wanakwenda kufanya uchaguzi wa viongozi wao wakuu wa chama leo kutokea hapa Mlimani City. Bado tunaenda kuzungumza na wadau mbalimbali kwa ujumla, wao watatuambia wamejiandaaje, lakini watu wamejaa kama hivi.
Mambo vipi kwanza?
Safi, hali vipi?
Unaendeleaje?
Niko salama kabisa.
Tuambie, wewe ni mjumbe, nimeona t-shirt lako hili, unakwenda kuchagua viongozi leo.
Sahihi. Sahihi.
Umejiandaje? Umeona umati wa watu wamejaa nje kule, watu wanasema mkiwaletea mtu ambao hawamtaki pata kwenda kuchimbika. Mmejiandaje?
Taasisi ya Chadema ni taasisi kubwa sana na imejengwa kwa gharama kubwa sana. Chama hiki tangia kimeanza kutengenezwa ni zaidi ya miaka 33 leo jinsi ambavyo tunaongea. Taasisi yoyote ile kubwa inahitaji kiongozi mwenye utulivu, inahitaji kiongozi mwenye hekima, inahitaji kiongozi mwenye busara, lakini inahitaji kiongozi mwenye uwezo wa kutunza siri za taasisi. Kwa maana hiyo, sisi kama wajumbe tumejiandaa vizuri, tunakwenda kuilinda taasisi yetu siku hii ya leo, na tutakuwa na kiongozi ambaye atakuwa na busara, atakuwa na hekima kwa ajili ya kuendeleza mapambano haya ambayo yamebakiza muda mchache kabla hatujamtoa CCM madarakani.
Okay. Ambao hawakufahamu waambie unaitwa nani na unatokea wapi pia, ni mjumbe wewe.
Mimi naitwa Lembrusi Mchome, ni mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Mwanga.
Okay, mimi nakushukuru sana.
Asante sana.
Tunaendelea kuzungumza na watu mbalimbali kwa jumla. Tuko Mlimani City kama nilivyokujulisha kwamba leo tarehe 21 2025 wanakwenda kuchagua viongozi wakuu wa chama chao. Tunazungumzia mwenyekiti pamoja na makamu mwenyekiti, lakini kutoka bara pamoja na visiwani kwa jumla. Kaboma the Icon mwenyewe, endelea kubaki na sisi, tuko hapa Mlimani City na tunaendelea kuzungumza na wadau mbalimbali kwa jumla. Tuna mzee hapa namuona anakuja naye, tunapata fursa na yeye ya kuzungumza naye. Yeye anazungumziaje? Pia ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwanza unaendeleaje?
Salama kaka, naendelea vizuri.
Siku ya historia ya chama chenu leo, mnakwenda kuchagua viongozi wakuu wa chama. Nazungumzia makamu mwenyekiti, tunazungumzia mwenyekiti wa chama pamoja na wengineo pia kwa ujumla. Umejiandaaje pia?
Asante. Kwanza nashukuru Mungu na niseme Chadema tumeonyesha demokrasia iliyokomaa. Sawa? Tumeonyesha uchaguzi kwamba uchaguzi wetu wa kidemokrasia. Na tunavyosema uchaguzi wa kidemokrasia na uchaguzi utakuwa huru na haki. Na ni kwa nini? Kwa sababu uchaguzi sio kupiga kura tu. Uchaguzi ni mchakato. Toka mchakato umetangazwa uchaguzi ndani ya chama, viongozi wengi na wanachama wamechukua fomu kugombea nafasi mbalimbali. Na kwa taarifa ya katibu mkuu ni kwamba walioomba nafasi na waliochukua fomu na kurudisha, mabaraza yote matatu na chama kwa ujumla ni wanachama 364. Ni ukuaji mkubwa wa chama cha upinzani Tanzania, haijawahi kutokea, na ni chama ambacho kina mizizi, umeona. Na kwa mara ya kwanza ndani ya miaka 30 toka Chadema imekuwepo, ndio uchaguzi wa kwanza wenye tempa ya hali ya juu sana. Ni uchaguzi ambao mchakato wake umeenda kidemokrasia na kwa haki. Mambo mengine, hii mishale ya uchaguzi nini, Mbowe Lissu, kwa nini Mbowe, kwa nini Lissu, nadhani ni kwa demokrasia. Na kubwa zaidi nimpongeze mheshimiwa
Naona una karatasi ziko hapo, kila mtu ana timu yake hapo ambayo tayari anaonyesha. Ni timu gani wewe? Naona.
huyu nadhani unamuona ni Mwamba.
Okay, wewe unamsupport Mwamba.
Ni Mwamba. Namsupport Mwamba.
Waonyeshe Watanzania kule wanakuangalia sasa hivi kama unamsupport Mwamba.
Kwamba mimi namsupport Mwamba.
Na sababu ni zipi hasa zaidi?
Mwamba nadhani tuko hapa Mlimani City na vibe hili na tension tempa kubwa ambayo Tanzania, Afrika Mashariki, vyombo vya habari duniani vikubwa BBC na Deutsche Welle, kila mtu ni Chadema. Kila mtu ni nini? Ni Chadema. Ni kwa nini? Kwa sababu tumefika hapa kwa sababu ya huyu Mwamba. Hii demokrasia ni kwa sababu ya huyu Mwamba. Kafanya hiki kitu, ni lazima mimi nimsupport.
Kwa endelee tu.
Na anaendelea kwa sababu gani? Wenzetu wale tuna challenge kwamba ni wanataka mabadiliko. Tunakubali. Mbowe ni mtu wa mabadiliko. Toka ameanza, alianza Chadema msingi, akaja na Chadema Digital. Kuna program nyingi alikuwa anakuja anazihuisha kufuatana na mahitaji ya kisiasa yaliyopo. Alianza kipindi kile cha Operation Sangala kama unakumbuka, akaita kanda ya Ziwa. Leo hii CCM inaogopa kanda ya Ziwa kama ukoma. Unaona, ikatengeneza kitu kinaitwa M4C, zote ni operation, ni mabadiliko ya Mwamba. Sawa, kamanda wa anga. Kwa hiyo mimi nadhani wenzetu wanaoja. Wenzetu wanaoja kwa sababu tunajenga chama kimoja. Na ni kwa nini? Mwamba anajua na amejua zaidi wanachadema na Watanzania wanahitaji nini na mabadiliko gani na siasa za aina gani. Kwa hiyo bado mimi na imani naye. Na imani naye kwa sababu atabadilika. Na yote ambayo wanayasema Mwamba atayachukua kwa hekima na busara, atawashirikisha namna gani tutavuka miaka 5 ijayo.
Okay. Kwa wasio kufahamu, waambie unaitwa nani na ni mjumbe kutokea wapi?
Mimi naitwa Justus Ndianabo maarufu kama Kipara, natokea Kirumba, Ilemela, Mwanza, kanda ya Victoria. Asante sana.
Mimi nakushukuru sana.
Asante.
Tunaendelea kuzungumza na watu mbalimbali kwa ujumla. Tuko hapa Mlimani City, lakini kikubwa zaidi ni uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hali kama unavyoiona, mashabiki, wadau, wanachama pia wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuja kushuhudia tukio hili la kihistoria leo, ambalo wanakwenda kuchagua mwenyekiti wa chama chao, lakini pia wanakwenda kuchagua pia makamu mwenyekiti wa chama ili waweze kuweza kuongoza tena kwa miaka mingine ijayo. Tupo na kiongozi hapa, unaendeleaje?
Salama ndugu mwandishi wa habari.
Ndio. Niambie kwa wale ambao wakufahamu kwanza, nimeona umevaa t-shirt na naamini kwamba wewe ni mjumbe. Waambie unaitwa nani, lakini ni mjumbe kutokea wapi?
Kwa bahati mbaya kwa siku ya leo sio mjumbe mpiga kura. Mimi ni kiongozi wa Chadema wilaya Karatu, wilaya kongwe kabisa katika siasa za mageuzi ya nchi hii. Ni katibu mwenezi wa jimbo takatifu la Karatu. Na kwa majina ninaitwa John Male Arioe. Mimi niko hapa kwa maslahi mapana ya chama. Siko hapa kwa maslahi ya mgombea mmoja mmoja. Mimi ni miongoni mwa watu tunaoamini katika demokrasia, atakayeshinda ndiye atakayeongoza Chadema. Kwa hiyo siko hapa kwa kushabikia kundi fulani wala upande fulani, lakini naamini uchaguzi huu wa leo utakwenda kudhihirisha demokrasia ndani ya Chadema. Na pia mimi nasema mwenyekiti atakayeshinda, akishinda Freeman ataivusha Chadema, akishinda Tundu Lissu ataivusha Chadema, maana wao wote ni Chadema na kambi yao ni Chadema. Kwa hiyo mimi ninawahusia viongozi wenzangu wa maeneo mbalimbali tulioko hapa, uchaguzi huu ni legacy kwa taifa letu. Hauhitaji ushabiki, hauhitaji vifijo na nderemo kiasi kwamba tunaona kundi fulani ni wahasimu. Lakini mimi ninaamini uchaguzi utapita. Uchaguzi huu ukipita, maisha yetu kama wanachama na kama viongozi wa chama hiki yataendelea.
Unawaambiaje watu ambao wanaamini leo kwamba Chadema inakwenda kupasuka?
Mimi nikwambie Chadema ni dude kubwa sana. Ili Chadema haitapasuka. Na bahati nzuri wagombea wote wa pande zote mbili hakuna aliyesema anahama chama. Na kauli mbiu ni kwamba atakayepigwa asihame chama. Atakayepigwa asihame chama. Tuendelee kuijenga Chadema na Chadema endelee kuwa imara. Na Chadema hii huku tunakoenda ndo tunaelekea kushika dola. Ili ushike dola hauna namna ya kutokusikia hizi kelele zinazoendelea hapa. Kwa hiyo kelele hii ni kwamba Chadema imekuwa, na ndio maana miaka yote uchaguzi ulikuwa unafanyika hapa kuwa na kelele. Na mimi niseme, mimi nimeanza siasa za upinzani kuwa Chadema kutoka kwenye mabaraza ya chama tangu mwaka 2003. Niseme kwa mara ya kwanza Chadema leo ndo tunafanya uchaguzi wa taifa tangu Chadema kuanzishwa mwaka 92.
Kwa hiyo michaguzi yote ilikuwa hakuna uchaguzi.
Mimi niseme miaka yote Mwamba hakuwahi kupambana na mtu yeyote. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza sasa chama kimekuwa, ndio maana unaona miamba miwili, mwenyekiti na makamu mwenyekiti, wote wanagombea nafasi moja. Kwa nini? Ni kwamba chama kimejengwa katika misingi ya kutengeneza viongozi. Kwa hiyo viongozi wametengenezwa na tutegemee haya. Huu ndio ukuaji wa chama. Kwa hiyo kuna watu wanaona Chadema inaenda kupasuka, alasha. Haya yapo. Na chama hiki ni cha demokrasia, kila mtu sio kujaza fomu. Kwa hiyo mimi naamini, bado ninaamini na bado ninasisitiza kwamba tutakuwa wamoja baada ya matokeo mahala hapa. Na kesho baraza kuu atamalizia kazi yao kuteua wajumbe wa kamati kuu, na mimi tutaenda kufanya kazi. Na mimi niseme tunaenda kushinda dola nchi hii.
Mimi nakushukuru sana.
Asante sana.
Bado tunaendelea kuzungumza na watu mbalimbali kwa ujumla. Tuko Mlimani City kama nilivyokujulisha. Uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nipo na dada hapo, umependeza.
Asante.
Hongera pia sana.
Asante.
Ni mjumbe ni nani wewe?
Mimi ni mjumbe. Mjumbe halali yani, mjumbe wa kuchaguliwa yani.
Okay, unakwenda kuchagua huku leo. Niambie unalionaje vibe ile nje? Wanachama wenu kule nje wanasema kwamba msipowaletea watu ambao wanamtaka leo patachimbika hapa Mlimani City.
Wao wanamtaka nani? Wao wanamtaka.
Sijui, maana tunaona kule nje nani wanapiga vibe wenyewe.
Hii ni demokrasia inakwenda kutumika. Na wanatakiwa wanachama wakubaliane na mimi sijui wanamtaka nani.
Kwani wewe unadhani wanamtaka nani wale?
Mimi binafsi namtaka Mbowe.
Wewe unamtaka Mbowe.
Yes.
Unadhani na wao wanamtaka Mbowe?
Sijui wanamtaka nani wao.
Okay.
Sijawasikia wanasema wanataka.
Niambie, watu wanaamini kwamba leo Chadema inakuja kupasuka hapa vipande vipande. Wewe unazungumziaje?
Chadema haiwezi kupasuka. Yaani haiwezi. Kama Chadema haikupasuka kipindi akina Halima wanaondoka, naamini Chadema haiwezi kupasuka kwa kipindi hichi. Chadema imeimarika kuliko unavyofikiri.
Miaka 21 ya Freeman Mbowe ameweza kuwa mwenyekiti wa chama hiki. Unadhani kuna kipi ambacho anakwenda kukiongoza tena Chadema?
Ana vitu vingi ambavyo anakwenda kutuongoza, kwa sababu kwanza yeye ni mzee wa michakato, ni mzee wa field, sio mzee wa kuongeaongea. Yeye ni mambo yake ni mipango. Kila akiingia anatupa mipango. Alitupa mipango kuanzia awali. Sasa hivi tumekuja na Chadema Digital. Hii ni mipango yake. Kwa hiyo tunaamini kwa njia hii anaweza kwenda kutuvusha zaidi na zaidi.
Unawaambiaje watu ambao wanasema wanataka mabadiliko?
Watu wanataka
Mabadiliko wanasema kwamba hayatopatikana kwa Freeman Mbowe, wanasema mabadiliko yatapatikana kwa Tundu Lissu.
wanaosema wanahitaji mabadiliko ni kwamba hawakijui hichi chama. Ni wageni yani. Mimi naweza ngaita watoto wa 2000. Wanaokijua hichi chama hawezi kukubali mabadiliko. Mabadiliko ndio haya kwa sasa. Sisi chama kimeondoka kwenye harakati. Hii ni taasisi. Hii ni taasisi kubwa sana. Kwa hiyo hao wanaoongea yani hawajakijua hichi chama. Wangekuwa wanakijua hichi chama wasingesema wanahitaji mabadiliko. Mabadiliko ukiyataka ni chama kipya, sio chama hichi. Huwezi kuanzisha mabadiliko ndani ya chama. Hiyo haipo.
Mimi nakushukuru sana na nikutakia kila laheri pia.
Asante.
Tupo na kaka mwingine hapa, yeye pia ni mjumbe, si ndio?
Asante sana.
Kabisa.
Unakwenda kufanya uchaguzi leo, kwenda kumchagua kiongozi mkuu wa chama chenu na makamu mwenyekiti wa chama chenu. Una kipi cha kuzungumza?
Kwanza leo ni siku, ni ibada kwa Chadema na ni ibada ya kitaifa. Nachoweza kukisema ni kwamba katika ibada hii ni ibada takatifu kwa nchi, kwa sababu uchaguzi huu sio tu wa Chadema, ni uchaguzi wa nchi. Uchaguzi wa chama kikuu cha upinzani ni uchaguzi wenye matarajio ya kukidhi ndoto za taifa hili. Kwa hiyo nina imani kwamba na mimi kama mjumbe tumesikiliza maoni ya wananchi juu ya nani anahitajika katika uchaguzi huu, katika nafasi hii hasa ya mwenyekiti wa chama taifa. Mimi binafsi na wajumbe wenzangu naamini tunaenda kufanya kila ambacho wajumbe wametuagiza.
Nyinyi mnakwenda kufanya nini?
Tunakwenda kutimiza, kuweka saini, kuthibitisha mwenyekiti anahitajika katika nchi.
Ni nani mwenyekiti ambaye?
Anahitajika ni Tundu Lissu, sio mwingine.
Okay. Kwa nini Tundu Lissu?
Kwa sababu ni nyakati, ni swala la nyakati, ni wakati umefika. Tunaposema mabadiliko maana yake ni kubadilisha mfumo. Ni kubadilisha mfumo pamoja na sera, utekelezaji wa sera. Tumekuwa na mwenyekiti wetu kwa miaka 20, mwenyekiti Freeman Mbowe. Ametuongoza katika uwezo wake, katika busara zake, katika tamaduni zake. Sasa kutokana na mabadiliko ya kimfumo ya utawala wa nchi kwa ujumla, sio tu wa Chadema, tunahitaji aina ya mwenyekiti wa Tundu Lissu tena ili kuweza kumuvu kwenda mbele tena.
Okay. Mimi ni kushukuru sana.
Naam, asante sana.
Okay, tupo Mlimani City na bado tunaendelea kuzungumza pia na wadau mbalimbali kwa ujumla. Wao wamejipangaje na leo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinafanya uchaguzi hapa. Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Steven Zakaria Zelote.
Okay, wewe ni
Ni mjumbe kimsingi na nipo hapa leo tunatimiza wajibu wetu wa kikatiba. Sisi tunamuunga mkono Tundu Lissu kwa sababu tulizo nazo. Jambo la kwanza, tunahitaji mabadiliko kwenye chama, tunahitaji kukaribisha fikra mpya. Wakati tunamhitaji Lissu, sio kwamba tunampuuza mwenyekiti Mbowe. Hatumpuuzi mwenyekiti Mbowe, ametujenga, amewajenga vijana wengi, amejenga viongozi wengi, lakini kwa sababu pia amekuwa na Mheshimiwa Lissu, tunaamini yale ambayo yeye alikuwa anaamini kwamba angeweza kuendelea nayo kuanzia sasa na kwenda mbele, naamini Lissu atatimiza, na yale ambayo tunasema ni mawazo mapya tunakaribisha, yataongezeka pale pia.
Okay, na wewe ni mjumbe kutokea wapi?
Kibaha, mkoa wa Pwani.
Okay, pamoja na mwenzio.
Hapana, tumekutana hapa.
Okay. Na wewe hapo kaka, tunakwenda kufanya uchaguzi, mnakwenda kufanya uchaguzi sasa wa kuchagua viongozi wenu wakuu. Umejipangaje pia?
Uchaguzi ni mchakato, hatuwezi kusema uchaguzi umeanza leo. Uchaguzi ni tukio kidogo linalohitaji muda, mikakati na hamasa. Lakini kwangu mimi, kwa uoni wangu na kwa sera na maono ya viongozi wawili wanaogombea kati ya Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, kwa sasa bado tunamhitaji Mheshimiwa Freeman. Nina kila sababu ya kusema hivyo kwa sababu ya maono na mikakati ambayo Freeman ametuambia kwenye sera zake za kugombea uongozi. Na pia kuna mambo ambayo ameyafanya Freeman. Tunaamini sio kwamba Freeman ataendelea kuwepo kwa zaidi ya miaka 5 hii iliyopo. Atakuwepo kwa hii miaka 5, tutatafuta mtu sahihi atagombea nafasi ya mwenyekiti, lakini kwa sasa bado makamu wetu hajafiti kuwa mwenyekiti wa chama kwa sababu Huwezi kuwa una familia, wewe ni kiongozi mkubwa wa chama, tena mwenyekiti wa kamati ya maadili, taasisi unayoiongoza, unatoka hadharani kwenye umma na kwenye vyombo vya habari unaenda kusema kuna rushwa kwenye taasisi ambayo unaiongoza, na mtu ambaye amepewa jukumu la kusimamia na kufukuza wanachama na kutoa onyo. Katiba yetu ya chama inasema utapewa onyo kali, awamu ya kwanza, awamu ya pili, onyo la pili kali, onyo la tatu unatolewa vyeo vyote, mara ya nne unafukuzwa wanachama. Sasa mwenyekiti wa kamati ya maadili yeye amesema kuna rushwa kwenye chama. Yeye kama mwenyekiti wa kamati ya maadili atuambie amekaa lini kikao cha kamati ya maadili kuwawajibisha wale wanaosema wamekula rushwa.
Na wewe ni mjumbe?
Hapana, mimi ni mwenyekiti wa baraza la vijana kutoka Kilimanjaro. Kwa leo sio mjumbe mpiga kura.
Mimi nakushukuru sana.
Asante.